Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi ma fil barri wal bahri wa huwa alimu ma fi sudur. Huwa Allahu qawwara layla ala nahar. Allahu akbar, Allahu akbar, nuru ala nur. Allahumma salli ala habibika al-Mustafa wa rasulika al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallim, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka nyingi ziada za rehma kwa Habibul Mustafa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo nakuletea jambo adhimu sana, jambo ambalo linakwenda kufanyika tarehe 30 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2021. Jambo hilo ni jambo gani? Kuna dua kubwa sana inakwenda kufanyika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, dua ambayo inakwenda kwa anwani dua Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, dua ambayo inakwenda kumfanyia kila mja aliyekuwa akiona kwake hayaendi, kila analofanya haliwezekani, basi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyemjaalia Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam akampa utajiri uliokuwa wa hali ya juu, basi mimi na wewe tuweze kuhudhuria katika siku hiyo ya tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2021, tuweze kuipata dua hiyo, ili na sisi Mwenyezi Mungu atujalie miundombinu ya riziki, Allah tufungulie zaidi na zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, dua hii itakuwa imeendana na vipengele takriban vya aina tano. Vipengele hivyo lazima kwanza mwanadamu au mja ambaye utakayetaka kuelekea katika dua hii lazima uwe na majina yako matatu mkamilifu, majina ambayo yatakuwa ni la kwako wewe, la baba na la mama. Kwa nini tunasema haya? Utakuja kuona mambo mazuri sana ndani ya jambo hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia jambo la pili, tunakwenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yeye ndiye ambaye ametujalia afya na yeye ndiye anayeturuzuku riziki ambazo hizo halali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia jambo la tatu, tunakwenda kuwaombea dua wazazi wetu walio hai au wale tayari ambao wamesha kufa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuwafanyie dua wazazi wetu kwa sababu wao ndio waliofanya jitihada kutuweka matumboni kwao, wakatujalia kutulea na mpaka sasa tukawa tupo hai na tuna afya iliyokuwa bora kabisa. Lazima tuombe dua na kumshukuru Allah kwa yale ambayo wao wametujalia na kuyafanya mpaka sisi muda huu tunakuwa tupo hai na hali iliyokuwa nzuri kabisa, na sisi lazima tuwashukuru wazazi wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini dua hii ya kuombea wazazi kuna namna mbili. Kuna wazazi ambao wapo hai, lazima tuombe dua ya aina ambayo dua hii iweze kuwapa mafanikio yaliokuwa bora, wazidi kuishi maisha marefu, lakini Mwenyezi Mungu ajalie na wao pia mizunguko yao ya riziki iweze kuwa mipana tena yenye hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wazazi ambao tayari wao washatangulia mbele za haki, nao pia tunakwenda kuwafanyia dua ya kuhitimisha, yani dua ya kuwarehemu, ili wao pia huko walipo wakumbuke kwamba waliacha watoto ambao watakaokuwa wenye kuwafanyia msaada mkubwa wa kuombea dua, ili huko walipo basi na wao watuombee dua, na sisi tuliopo huku Mwenyezi Mungu atufanyie kheri, amani na salama, na Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia jambo la nne, katika jambo la nne hili katika dua Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, lazima twende tukajute katika yale makosa tuliyafanya siri au ya dhahiri, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika mfumo wetu ya riziki, tupate riziki zilizokuwa za halali tena kwa uwepesi wa hali ya juu tena sana sana kabisa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Namna ya tano ambayo tunakwenda kufanya, lazima twende katika dua ambayo ndiyo dua Suleiman bin Daud alayhi salam, dua ambayo ni ya riziki. Twende kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie riziki zilizokuwa za halali. Mwenyezi Mungu tupate kipato kilichokuwa bora kabisa. Hapa katika riziki nitaomba nigusie mambo takriban ya aina tano. Katika riziki hii kuna waja ambao huwa wanahangaika kutafuta kazi, lakini kazi ile wanayoifanya haina mafanikio. Lazima tuungane pamoja kabisa katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyaone mafanikio katika dua ambayo tunakwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu mwingine anakuwa anafanya kazi, lakini kazi anayoifanya moja kwa moja haina mafanikio ya aina yoyote. Mafanikio ya namna gani? Anapata pesa lakini haieleweki inapoelekea ni wapi. Lazima muombe Allah. Inawezekana kutakuwa na matatizo katika riziki ile unaoipata. Lazima utafute njia kuweza kumwomba Allah akufanyie wepesi katika namna hiyo, ili Mwenyezi Mungu atujalie riziki zetu zionekane na tufanye kheri iliyokuwa bora kabisa hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atujalie mambo yaliyokuwa bora kabisa biidhnillah. Lakini pia namna ya tatu, kuna mtu hana mwelekeo kabisa kupata kazi, na anapata vipi kazi ili aweze kunusurika na apate riziki zilizokuwa bora? Lazima kabisa tuelekee wote katika dua hii ya dua Suleiman ibn Dauda alayhi salam, ili tupate mafanikio na faraja na kheri zilizokuwa bora kabisa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna mtu mwingine anafanya kazi lakini mafanikio yake zaidi katika kipato chake anahitaji kiwe ni mara mbili ya pale anachokipata. Kwa maana hiyo basi, kuna mtu alikuwa akipata labda 50,000, anahitaji apate mara mbili hapa. Lazima tuweze kuwa pamoja katika siku ya tarehe 30, itakuwa ni siku ya Yaumul Khamis, saa 2 kamili asubuhi. Dua hiyo itarushwa live kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa na mwamba miambani alulamau Sheikh Yusuf Diwani atatuendeshea dua iliyokuwa bora kabisa, na kila mmoja atapata faida mbalimbali, na kila mmoja maisha yake ataona kuwa ni mazuri, riziki zake zitafunguka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, niseme maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kutuambia katika Qur'ani yake tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anatueleza kwamba kul allahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tuzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sema E Allah, mfalme ule miliki mfalme wote, unampa ufalme umtakaye na unamwondoshea ufalme umtakaye na unamtukuza umtakaye na unamdhalilisha umtakaye. Kheri iko mikononi mwako, hakika wewe juu ya kila kitu ni muweza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hakuishia hapo, akasema tena maneno yake katika Qur'ani yake tukufu, akatueleza kwamba tuliju lailu fi nahar wa tuliju nahara fi laili wa tukhriju lhayya min almayyit wa tukhriju almayyit min alhayya wa tarzuqu man tasha bighairi alhisab. Allah anaendelea kusema anauingiza usiku kuwa mchana na anauingiza mchana kuwa usiku, na anatoa kilicho hai kutokana na kilichokuwa mfu. Yani anatoa kilicho hai na anabadilisha kuwa ni mfu, na anatoa kilicho mfu kutokana na anakirejesha kutokana na hali kilichokuwa hai. Kwa maana gani? Kwa maana hiyo basi Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye tena bila ya hisabu ya aina yoyote ile biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini mimi na wewe tusiweze kuhudhuria katika dua hiyo, dua Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam? Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu uweze kuhudhuria dua hiyo siku hiyo ya tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, itakuwa ni siku ya Alhamis biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua hiyo itaanza live kabisa mida saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuombea wewe ndugu yangu uendelee kufuatilia vizuri sana darasa hizi. Ni vipi au na namna gani utaweza kujisajili katika dua hii? Basi moja kwa moja kuna namba utakayoiona hapo.
Hiyo namba utakiona katika skrini yetu kwa chini, basi itafute namba hiyo kwa kutuma SMS au kwa kuipigia, basi utapata utaratibu mzuri sana biidhnillah, iwe kwa WhatsApp kwa nje ya nchi au hapa hapa Tanzania. Ipige namba hiyo, utaweza kupata ufafanuzi na utaratibu wa kujiunga katika dua hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.